Sababu tushatoka live kwenye TV.
Yeah.
Chino kwa sasa amebadilisha bodyguard. Kweli hela ni nyingi. Mzee, yule bouncer umemfukuza kazi au vipi?
Wanapeana shift au nini?
Cha kwanza hamjamalizia. Leo ni kweli Christmas ambayo imenona. Kuna mbuzi pia watatu nyumbani.
I told you.
Wamechinjwa.
Yaani mimi niko nyumbani najua kwamba kwa Chino kuna mbuzi watatu.
Taarifa zipo.
Kwa hiyo leo ni kweli ni siku nzuri, lakini kuhusiana na my bodyguard, kama nilivyosema tumemuongeza huyu kwa sababu yule zile rasta zake amnaga rasta za papo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo zile special anatengenezewa Mbagala. Kwa akitaka anaondoka siku moja.
Napendeza kweli kweli. Lakini mimi nilikuwa ninahisi kama vile mtu akiwa kama ni bodyguard wako, ni mtu wako wa karibu, mmezoeana, yani ni mtu ambaye yani ni hivi. Sasa ukiwa unabadilisha hivi na kila siku anakuja mpya, kutengeneza chemistry, lakini pia na ule ufamilia kwamba namlinda Chino, sio kwamba namlinda kwa sababu ananilipa, namlinda kwa sababu ni familia yangu.
Yes. Cha kwanza kama nilishawahi kusema kuhusiana na story ya yule mwana. Yule kwa mwanangu yani alikuwa ambaye ananiungia mara nyingi sana nikiwa sina vocha, kipindi hicho tunajitafuta. Wanangu wote wanajua, wapo kina Poshi, wapo kina Papi ambao walikuwa wanachukua hadi unga. Unajua mimi niliishi mazingira ambayo nilibaki na madogo alafu na wakia mwenyewe. Kwa hiyo wanangu ndio walikuwa wananifanyaje? Wanipa backup, wanaiba unga makwao, mafuta kula, si unajua wao wana familia kabisa. Kwa hiyo kuna wale mafuta ya jumla ameletwa wale nini, wakiiba wananiletea anko.
Ndio.
Ushaelewa sio? Kwa hiyo pia alikuwa ni mmoja wapo pia ambaye alikuwa ananisaidia vocha nini bando kiisha.
Si ndio?
Mara nyingi bila kuchoka hata awe hana. Nikimwambia mwanangu sina bando. Si unajua na sina pa kukimbilia. Siwezi kumuomba mwanamke, sina mwanamke, na sinampigia mwanangu, mwanangu ananiungia.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyojipata tukaona wanangu wote tuwaite, wanetu wote wazuri ambao tulikuwa tunaishi nao vizuri, tumewaita. Ndio maana sisi umeona hatuna marafiki wapya.
Yeah.
Wanetu ni wale ambao wote tunatuna tulikuwa tumetoka nao kabisa.
Okay. Kwa hiyo yule mwamba ambaye ni bodyguard wako alikuwa ni mwanao kabisa. Kwa hiyo huyu hapa ndio bodyguard wako wa kwanza ambaye sasa umemtoa out of, eh?
Mwanangu. Ambaye sio mwanangu. Na huyu mwenyewe alituteteaga kidimbu kipindi hicho hatuna jina, tulikuwa tunaenda zetu.
Yeah.
Kwa mwanangu, wewe michongo yako unatoa kifamilia.
Ndio unakuwa unaishi kwa amani zaidi nafikiri, yeah, kuliko mtu ambaye umfahamu kabisa.
Yeah, kabisa, kabisa.
Na hata hujui kama anaweza akajitolea kwa ajili yako.
Oh, yeah. Kuna wakati fulani hivi watu walikuwa wanaongea wakisema kwamba Chino akija kuachana na wale marafiki zake ndio itakuwa ni downfall ya Chino.
Si ndio?
Hatutomuona tena, hatutomsikia tena kwa sababu Papi, Boy, yani ni kama vile ndio roots ya Chino tunamfahamu. Kwa hiyo watu walivyohisi vile ambavyo huonekani katika show za Boss wakasema ehe, maneno yetu yametimia.
Kime happen.
Mtu kama huyu anayewaza hivi unaweza kumwambia nini?
Yuko sahihi kwa sababu kiukweli hamna mtu ambaye unaweza kufanikiwa kupitia wewe mwenyewe. Hata ambao wamefanikiwa wamesimama wenyewe, lakini wana watu hao ambao wamepambana nao. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo ya baadhi, nilikuwa ya watu ambao nilikuwa napambana chini ya watu na mtu akafanikiwa.
Si ndio?
Japokuwa nilikuwa sijulikani. So imagine hawa kina Dogo Noma, watu wote wana umuhimu, ni kweli kabisa. Wasipokuwepo hawa, mimi sio kitu tena. Yes. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwa sababu hii ndio maana halisi ya wana man.
Wana man.
Kama kuu ya burudani. I think pia ndo interview yako ya mwisho kwenye FNL. Tukutane mwakani tena. Maana FNL ni kama umeihutubia sana.
Ameihutubia.
Wana man. Utatuua.
Familia kabisa.
Rekodi zangu zinaniambia kwamba ngoma yako ya kwanza kuitoa mwaka huu ni Gibera. Na ndo ngoma yako ambayo tuseme uliifungulia mwaka, kwa sababu ile ngoma umeitoa tarehe 1 Februari. Yaani mwezi wa pili tarehe 1 ukaachia mashine ile.
Yeah.
Imekuheshimisha hadi sasa hii tunavyoongea. Kwenye tracklist zako nilikuwa napiga hesabu juzi kati nikaona Chino wana ngoma zako peke yako ulizotoa ni 13.
Ile siku ile
Alafu pia collab umefanya 23. Yaani jumla leo, yani wewe huu mwaka umehusika kwenye ngoma 36. Collab ni nyingi kuliko ngoma zako wewe.
Yeye mwenyewe ulikuwa unajua hizo mambo.
Alikuwa sio.
Yaani Chino amefanya collab 23. Alafu ngoma zake yeye ametoa ngoma 13. Yaani jumla umefanya ngoma 36 ndani ya mwaka mmoja.
Ni hatari.
Na hiyo ni kuanzia mwezi wa pili alipoanza kuachia ngoma yake ya Gibera.
Ogopa.
Sasa mzee wangu ngoma 36 ndani ya mwaka mmoja. Collab ni zimekuwa nyingi. Collab 23 zimekuingizia fedha au ni aje?
Kiukweli zimeingiza fedha. Nafikiri hata moja kati ya gari yangu nimenunua kwa sababu ya collab.
Okay.
Kwa sababu kila collab nilikuwa nakusanya 2 3
milioni.
Na hiyo inakuwa full package yani. Tukishafanya challenge tuna design wenyewe, ushanielewa sijui. Kwenye video sikusumbui na kuja na nguo zangu hapo tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo hizo ni hela nazokwambia, hizo ni hela. Na kingine kilichonishangaza, Hapa katikati unajua mimi sisi karibia mwaka huu mzima kama unavyosema, karibia show nyingi sisi tumezifanya daa nyingi kuliko za mikoani.
Yeah. Ndio ndio.
Kwa mara ya kwanza nimeenda kanda ziwa ndo juzi kati hapo. Ya bwana, nyimbo zote zimeiti.
Bwana.
Kanda ya Ziwa.
Ay. Ukaenda huko ni umenichokoza, unarudi tu sina salio.
Mhm.
Si yani nyimbo ambazo hata mimi sikuwahi kuziposti katika Instagram yangu, katika collab ambayo sikuwahi kuiposti.
Mhm. Yeah.
Nakutana nayo kule. Kwa hiyo imekuwa I'm so excited.
Angalia, angalia, angalia.
Kwa for the love, kwa wale wanaotusikiliza, naomba hilo neno ulitaje vizuri.
Of the eh. Uh-huh.
Yeah, narudia tena nimesema nimekuwa I'm so excited. Kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Kumbe sometime mnaweza mkaachia kazi huku, lakini huko watu wanafuatilia zaidi mikoani.
Yeah.
Yeah, watu wanafuatilia zaidi muziki.
Oh yeah. 14 utasema vipi?
Pale aliposema kwamba hiyo ulivyomuuliza kwamba akasema ni kweli akitengana na washikaji zake wana inawezekana kweli ikawa downfall yake.
Yeah.
Hiyo huoni kama inaweza kawa imefungua upenyo wa mtu? Unajua sio watu wote wanapenda vile ambavyo una flow unaenda vizuri, si ndio?
Yeah.
Sasa huoni kama kuna mtu anaweza akaja jini makata akasababisha chochote kikasababisha nyinyi mkagombana, shida yake kwamba asimsikie tena chini?
Yeah.
Swali lako zuri, lakini naomba nikujibu ifuatavyo. I give you answer.
Ifuatavyo.
Yeah.
Mimi naamini katika amani ya moyo wangu, naamini katika ukweli wa moyo wangu. Nimesema ni kweli kwa sababu ni kweli, nimesema kutoka moyoni, na katika moyo wangu naamini hawa watu wangu wote ni muhimu. Na sitamani hata mmoja akipotea. Naona hata mmoja akipotea mimi nitapotea.
Mhm.
Ushanielewa? Sijawahi kujijaza kujiona mimi nina power.
Yeah.
Ya mimi hata sipokuwepo, hawa ni ndugu zangu.
Fresh tu mimi.
Kwa hiyo ikitokea sasa kuna mmoja akatekwa na mwanamke au akaingizwa ubaya kupitia hicho ambacho tunakifanya pamoja,
Mm. Yeah.
Yeah.
jinsi ambavyo mimi na play part kwa wanangu, wao wanajua, nadhani wanajua zaidi kutoka moyoni mwao, au sio bwana?
Mhm.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu anaweza akaruhusu hicho jambo litokee na mimi nipotee, hiyo itakuwa amepanga Mwenyezi Mungu. Lakini siku zote ukiwa katika usahihi, Mungu anakuwa anajua jinsi ya kukutetea pale inapotokea kitu chochote.
Oh yeah.
Kwa kama itatokea mtu ataingiza sumu, lakini ikiwa mimi moyo wangu ni safi, naamini wanangu wote wana umuhimu na imani hakuna kibaya kitaweza kutokea. Huyu jamaa anaweza kafeli tu yeye mwenyewe afu akajilaumu, kama ambavyo mengi ambayo yametokea na hamna kilichonikuta wala kilichonizuru, kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Oh yeah.
Mshua wako wa mtandaoni ushaonana naye?
Yule jamaa alichekesha sana. Yule mzee alichekesha sana, lakini baadaye kuna kitu nilikinotice. Inawezekana yule mzee anapitia matatizo, lakini kupitia mimi ambavyo unajua sisi ni watu ambao tunafuatiliwa.
Kweli.
Kwa hiyo wanaona ambavyo tunavyoishi, wanaona ambavyo tunasaidiana na watu au tunasaidia watu. Kwa kaisi hapa kupitia ile analoongea tutaweza kupata nafasi ya kufocus na yeye. Mfano kama hivi nao media.
Oh yeah.
Ni kipi ambacho kilitokea? Kwa sababu nimekutana, niliona baadhi ya ni sehemu gani sijui, nimeona ulisema kwamba moja ya kitu ambacho kilitaka kusababishia kama vipi uachane na mambo ya muziki ni baada ya ile ajali kutokea na yule mmoja mwanafamilia mwenzenu kufariki, ulitamani kabisa usiendelee na hizi shughuli. Nataka nifahamu ni kina nani ambao walikuwa wako behind kwako wewe kuja kukutuliza, kusema inabidi uendelee na game na vitu kama hizo, kwa sababu kwenye kipindi kama hicho wana mani wote mlikuwa mnapitia the same situation, ambaye alikuja kuwaweka pamoja.
Yeah.
Sasa inabidi vitu viende, kwa sababu mimi nilikuwa na mara kadhaa nawapigia simu, alipo mmoja ndo anakuwa yupo hapo mtu mwingine, yani mlikuwa mpo kama unaweza kusema kama hawa jamaa wanalala chumba kimoja hivi, unajua zile.
Yeah.
Ni nani ambaye alikuwa anawa connect sasa kuja kuwasema kwamba inabidi muende hivi na hivi na hivi, mrudi kwenye game, kwa sababu baada ya pale wiki tatu ukaendelea kufanya shughuli zako?
Cha kwanza, sisi ni watu ambao tulikuwa hatujazoea, kuna maisha ya kistaa zaidi tulikuwa bado hatujazoea. Sio kwa ulimbukeni, lakini kwenye vitu muhimu. Sisi tunaamini katika kuheshimu watu, au sio bwana? Na original ya maisha yetu tunaona haya ndio maisha tuliochagua sisi na tunaona yako sahihi, au sio? So unapotokea unakuwa unaishi kwa respect kubwa na mtu au unampa mtu respect yake vile ambavyo anavyotakiwa, alafu ikatokea mtu akakudisappoint bila sababu, Inakuwa inakutoa kwenye mchezo yani. Unajua kama sisi tuko sisi tunaishi zetu vizuri, hatujawahi kuongea vibaya sehemu yote, hatujawahi kuongea ubaya. Tunaishi maisha yetu, tunafurahia maisha yetu ambayo tumetoka nayo chini, tumepambana kwa pamoja. Unajua ni ushindi.
Sure.
Unajua tumetoka kabisa licha amekufa. Watu wanaandika kamtoa kafara mama yake. Si unanielewa sijui?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna jambo lilikuwa linaongelekaga lile la mimi kushindanishwa na bro. Yeye anaenda kukandamizia.
Nani wewe mtaje?
Ah, siwezi kumtaja kwa sababu tulishamaliza na tulishamaliza, nilijisikia vibaya baada ya kugombana naye au sio?
Sisi ndio
Nilimwomba msamaha, nashukuru Mungu kila kitu kienda sawa. Kwa hiyo kitu nilikuwa sijakizoea kwa sababu wewe brother, mimi nakuheshimu. Ina maana kama ulikuwa umesikia kitu chochote kibaya kuhusu mimi, ulikuwa una uwezo kunipigia simu kwa sababu unanijua mimi mdogo wako na namba yangu unayo mara nyingi kwanza. Kwa hiyo vitu kama hivi vilikuwa vigeni. Sasa hivi nishazoea. Ah. Waje hadi sasa hivi ndo naanza kuzoea yani.
Wamekuchokoza.
Ah, sasa hivi macho ongee.
Mambo yamekuwa ni mazuri. Mimi na unataka kusema vipi?
Nilikuwa nataka nijue ile response ambayo ilipatikana kwa celebrities wenzako kwa baada ya lile tukio ili kufundisha, kwa sababu wanasema kwenye kitu kigumu kuna changamoto ambazo zinakuwa zinakuonyesha kwamba kumbe nikienda njia hii waga inakuwa sahihi, na kuna zile ambazo nacho kumbe nikienda njia hii inakuwa mbovu.
Utulivu. Yes.
Baada ya tatizo hilo pale lilotokea kwako wewe, ulikuja kugundua hawa celebrities ambao mpo nao kwenye cycle moja ni watu wa aina gani?
Yeah, tumekuja kugundua na tukajifunza zaidi kwamba tunahitaji tushikane nao na wale watu ambao wanatupenda na ambao tuko nao karibu kuliko ambao tuko nao mbali. Ushanielewa sijui? Yani mfano wewe hapa bla zangu Lichi. Inabidi bora umane sana na Sister Lesa na watu wako ambao uko nao. Hao ndio watakuwa msaada wa kwanza kwenye kila kitu kuhusu wewe kuliko mtu mwingine ambaye yuko mbali zaidi. Kwa hiyo ndio tumepata ajali, wameng'oa hapa na alikuwa na show lakini wakaja. Wakachukua na Poshi. Bwana unajua walikuwa hapa da. Sisi ndio tumeondoka. Kwa hiyo siku hiyo hiyo na alikuwa na show usiku warehouse. Na mkataba ulikuwa mgumu lakini hapo hawakujali chochote. Wakachukua gari wakatufuata hospitali Tanga.
Oh, yeah.
Na anapofika unaona kabisa ndugu zangu wamefika, au sio bwana? Unaona sababu ambavyo mioyo yetu ilikuwa inaumia kwa pamoja, wanahofu na wewe kwa pengine kuna kitu kilichokutokea, au sio? Na cha tatu tumshukuru pia mamake yule mwanetu ambaye amefariki pia. Yeye pia naye ndiye alikuwa mstari wa mbele kutuweka sisi sawa na kutufanya. Unajua kuna muda inafika Posha alipiga simu analia tu. Ushanielewa sijui? Yani hapo tushazika tushafanya, lakini ilikuwa bado kuna vitu kama vinaturudia katika vichwa vyetu tunaumia. Mimi kuna muda nilikuwa naendesha gari machozi yananitoka tu, yani naumia, yani roho inaniuma, machozi yananitoka, wanangu wako nyuma wananiangalia da. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatu confuse, kinatutoa katika reli. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ana mambo yake pia makubwa zaidi ametupangia na amini mbele.
Ni sikukuu jamani, mambo magumu hayahitajiki. We all need a positive vibe. Mambo yalishatokea, so tunaendelea ku recover, tunaendelea kukaa vizuri na naamini tutamaliza vizuri 2023 eh?
Kabisa.
Oh yeah, basi vizuri. Chino, asante sana. Posh. Ehe, karibu sana hapa. Nataka leo uniambie. Kuna kitu nataka uniambie. Katika shooting, video shooting, ni nani ambaye anakuwa ni msumbufu kuwahi kati ya nyinyi hapa?
Msumbufu ni kuwahi location.
Kuwahi location ni huyo. Ah, sasa nimesahau kofia. Ah, miwani sijui hapa sijanani vizuri.
Anajulikana mkono bao.
Hapo katika swali lako kuna vitu viwili. Yaani limegawanyika. Kuna msahaulifu, alafu kuna mtu ni kuchelewa.
Labda
Kuchelewa ni ndugu yangu. Jongoo taratibu. Ila kwenye kusahau anko wangu bwana. Yaani tabia za kaiweka hapa, kaiacha hapa hapa, yaani anasahau sana. Lakini nashukuru Mungu. Kila kitu ambacho tunaenda kukifanya siku ya kurepresent ni kwamba tushakifanya mazoezi. Kwa hiyo uchelewe usichelewe, lakini tutapofika bwana muda huu ingia hapo, unaingia unaonyesha kitu ambacho umekitengeneza. So nafikiri kwenye hilo tumeweza kulimanage kidogo, japokuwa sio zuri, tutalifanyia mpango wetu tuweza kulimanage kwa sababu tunapeleka sana kazi kushinda hivi vitu vingine.
Oh, yeah.
Ya, vitu vingine tunaweza kumanage.
Safi.
Yeah, so nashukuru kazi
Zinaenda. Boy wanama nzo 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 nzo.
Jongoo.
Jongoo taratibu.
Kabisa.
Konobao.
Ile Poshi wana man, boy wana man, papi wana man ilikuwa vipi wakati ina creatiwa kwamba sisi katika ngoma ambazo tutakuwa ameshirikishwa Chino ama ni yeye mwenyewe anaimba atakuwa anaondoka nayo hiyo?
Sababu naomba ningelijibu mimi.
Ngoja,
Kwa heshima, kwa heshima na taadhima.
Hilo swali
Kwa heshima na taadhima naomba hapo alijibu.
Kidogo usijibu, usikae mbali. Kidogo tu. Hii kwanza kipindi naitengeneza wanangu walijikataa, kila mtu unajua alikuwa na soga yake. Poshi Wine. Huyu alikuwa DB. Papi iva papi papi lon. Papi lon wewe aliita Wiz Alpha. Kwa hiyo wanamani wakawa wamenikataa. Walipoona sasa chini wanamani naenda ako iongeze lazima. Poshi ndo kaitia hadi kwenye gari yake nyuma wanamani. Kama labisha aseme.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na ya kwake.
Mambo yakabadilika.
Mambo yakabadilika.
Mambo yakabadilika, lakini nikaona sio mbaya.
Ulikuwa unataka kusema vipi?
Nataka nijazie. Kwani jamani, kwani ni vibaya kuungana kitu ambacho kinaenda? Kitu kinachoenda lazima uungane nacho.
Tatizo mwanzo alifanya
Papi papi lo. Haya, sogea papi papi. Papi ana style yake moja hivi. Yaani akicheza
Na hakikisha leo unaoniambiaga uongee leo hapa hapa.
Afunge mkanda, afunge mkanda.
Yale unayosemaga malizana naye hapa hapa.
Nikumbushe.
Si yale unasema kuhusu huyu na Bades.
Wanafanana kama ni mtu na mdogo wake, eh?
Bwana kabisa, mjakosea. Katika msanii bwana ni mtu wangu mkubwa sana wa karibu ni Bades.
Unamuitaga jina gani huyu?
Nani?
Unamuitaga jina gani?
Nani yako?
Angu anakuitaga jina gani?
Guido.
Kuna style fulani hivi akicheza anachuchumaa hivi kidogo afu anaamka. Yaani ni mwepesi kweli kweli. Hivi unakuwa unafanyaga mazoezi ama tu ile just ni sign kwamba ukimwona papi ujue basi hicho kinafuata?
Cha kwanza ni mazoezi. Ile ni mazoezi kwa sababu Ni mazoezi, yani short ni mazoezi
Sema kweli papi.
Ndio.
kabisa.
Safi.
Wala sio mazoezi, my sister. Mkanda unamsaidia kama mkanda. Wewe angalia akicheza muda huo mkanda anakuwa afungi.
Jamani,
Wanasema ile bako lilikuwa linaenda hivi.
Sisi tunashukuru sana. Yes, tunashukuru sana kwa muda wenu. Imekuwa ni baraka sana kuwa nanyi kila siku. Ni baraka kuwa nanyi. Yaani mkija mnakuja na positive vibes, tunacheka, tunafurahi. Naamini tutaendelea kuonana, kazi zitaendelea kutoka, alafu familia itaendelea kuwa kubwa, si ndivyo?
Moyo noma sana.
Moyo.
Tracks zako mwanangu umeachia mashine.
Kali kidogo. Lakini kama mmemwangalia
Noma sana sana.
Another chance.
Yes, kuna another chance hapa.
Double release.
Hii ina maana yake. Tupitishe hapo kidogo.
Unajua mwanzoni nilivyoongea nikajua naisemea icheni kwa sababu sasa hivi nikipita airport kama Doto Magari. Nikipita airport Sivui.
Binzari ni nyingi.
Yaani nikipita airport sivui mpaka yule mfanyakazi wa pale airport customer care, bwana vipi? Mbona sasa hivi hauvui hiyo? Akamwambia ni sivui, alikuwa ananiambia sasa shazoea tukifika pale tunavua kila kitu. Ikifika mimi sasa sivui, navua miwani tu natia katika napita. Hii bana ina maana kubwa sana. Au sio?
Yeah.
Unajua jambo lilotokea naamini kila mtu anajua.
Ndio.
Ukiliona kama dogo lakini pia lina ukubwa kwa mtu husika ambaye anakuwa amepatwa na hilo tatizo. Unajua ile ajali ilikuwa ni mbaya zaidi.
Mama amesema hapa ya.
Ni mbaya, ni noma yani. Na ndio maana kila mtu anakuwa na uwezo wa kunishauri kila anaponiona mara kwa mara. Na imekuwa huu mwaka umekuwa tumeufunga kwa kutoa sadaka nyingi sana. Unaona sisi tunatoa sana sadaka. Mpaka leo wenyewe tunatoa sadaka pia kwa watoto. Yani shanielewa si bwana. Japokuwa ni vitu vyetu hivi binafsi. Hii yote kutokana na hili tukio ambalo Mungu katuepusha nalo ambalo ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi naona kama ni maisha mengine,
Another chance.
Nafasi nyingine.
Ameitwa nani hiyo? Maana wewe sijui kama ulifika huko.
Si unajua ngeli mwenyewe nagonga vizuri kwa nikaona kabisa nika scream. Nikasema I swear for this discount I need to say something for my heart, for my people. You understand?
Yeah.
Understand.
So I buy to say I need to print all the pullover and t-shirt. Then I writing another chance because this is another life for me. I swear it's not easy.
God
The way I wake up every time I stay, I remember the time I wake up After accident. Ah, it's not easy.
Ngoma yako bora kwa mwaka huu ni ipi?
Nisiwe mwongo. Ngoma yangu bora na naamini itakuwa bora kwa kila mtu. Ni Gibela. Lakini ngoma ambayo naipenda. Yaani nyimbo yangu ya mwisho, kwa hivyo unajua kuna nyimbo unatoa unakuwa kali, lakini wewe mwenyewe kuna hali unaipenda, lakini kuna watu wanakuwa wanaipenda zaidi, lakini na ndio inakuwa inaondoka.
From your heart.
Lakini for my heart.
Basi sawa bwana, asanteni sana.
Thank you so
Metisha kinoma noma. Safi. Haya bwana. Sasa tunaenda mapumziko mafupi alafu tunarudi. Le producer mwenyewe Gerson Gideon atakuwa hapa Jumatatu.
Ya matukio.
It's more music. Yes, lakini mambo ni mengi.